Mtoto mwenye umri wa miaka 6 Charles Mbemba amekuwa gumzo nchini Tanzania baada ya video yake kusambaa mitandaoni akijibu maswali ya hesabu. Charles ambaye hajui kusoma wala kuandika ni mwanafunzi wa darasa la awali kwenye shule ya msingi Nyingwa iliyoko wilayani Morogoro, mashariki mwa Tanzania. Igan Sala alimtembelea nyumbani kwao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
10 kutoa 5.
10 kutoa 5 nabaki 5.
Hajui kusoma wala kuandika, lakini ni bingwa wa kuhesabu.
Milioni 4 ukitoa milioni 1.
Milioni 4 kutoa milioni 1 nabaki milioni 3.
Ilinichukua zaidi ya saa 5 kufika nyumbani kwao kijijini Nyingwa na kubaini mshangao si tu kwa wasiomfahamu bali hata wazazi ambao walibaini uwezo wake akiwa na miaka 4. Kiu ya Charles ni kuwa mwalimu wa hesabu.
Napenda kuwa mwalimu kwa masomo ya hesabu.
Kwa nini unapenda kuwa mwalimu wa hesabu?
Hesabu na hesabu.
Toka umeenda shule umeshajifunza kuandika nini na nini?
Hadi sasa hivi 1 hadi nilianza A hadi U. Sasa hivi tumeanza tena 1 hadi 9.
Namba zipi unaweza kuziandika?
Mimi hangu mwisho 2. Mwisho 2.
90 ongeza 90.
90 ongeza 90 180.
Baba yake ambaye aliishia darasa la 7 anasema licha ya umri wake mdogo anawafundisha wakubwa kwa wadogo.
Kaka zake na dada zake wakitoka shule ambaye sisi tunawafundisha kuanzia 1 hadi 5. Wakati huo kumbe huyu Charles naye kichwani alikuwa kumbe ananukuu. Baadaye naye akaanza kuhesabu vidole na mpaka sasa akafikia sehemu hiyo na akazidi hata kaka yake na dada yake kwenye hesabu. Ambaye hesabu anaenda nazo vizuri. Hata mimi nashangaa kwa nini anaweza hivyo.
Siku ambazo wazazi wake hawaendi shamba, mama yake anatumia muda huo kumfundisha kuandika kwa kutumia kijiti naye kufuatisha kwenye udongo.
Mahesabu hayo makubwa yote kabla hajaenda shule kajifunza hapa hapa. Ila sasa huko shule ndo analazimisha mwalimu amfundishe kuandika vizuri, kwa sababu mimi mkono wangu ni mzito, anavyosema yeye mwenyewe. Ndio hivyo sasa, akitoka shuleni au kama leo Jumamosi kama hivi tuko nyumbani tujaenda shamba, ndo tunachukua kijiti, ndio hivyo tunamwandikia chini kwanza, tumpi madaftari, tunamfundisha chini kwenye kijiti.
Walio wengi walitilia shaka iwapo mazingira duni ya shule na hata nyumbani yangefaa kukinoa na kukikuza kipaji alichonacho, na ndio maana wadau na wafadhili kadhaa wakajitokeza kumfadhili Charles kwa namna mbalimbali, ikiwemo ufadhili wa masomo kwenye shule iliyo bora zaidi.
Na basi bila shaka ucheshi huu wa Charles ndio ule ambao wanasema kizazi hiki kinakuwa kina ujasiri na ucheshi wa aina yake. Pengine nisome moja hapa kwa mtandao. Nikiangalia huyu Isaiah Sambo, mpenda amani Tanzania. Huyu dogo kwa kweli ana kipaji. Nishasikiliza sana mahojiano yake YouTube. Vipaji kama hivi na vile vya kutengeneza vitu mbalimbali kama silaha, redio, jokofu, vingeandaliwa maeneo maalum kuendeleza utaalamu huo. Kwa kweli tunasema kongole kwake Charles.